Nashukuru sana vijana ambao wako nyuma yangu kwa sababu wanajituma, wanafata maelekezo, wako determined, wako focused na siku zote wanafata maelekezo ambayo inatoka kwangu na pia kwa the rest of the technical bench. So nadhani kila kitu hii imetokana na collection ya team, sio mimi peke yangu but support ya kila mtu, fans and coastal region yote. So mimi nasema ni asanti na naamini kwamba tutaendelea kujipanga, tutaendelea kufanya vizuri kwa sababu nimeangalia motivation ambayo team iko nayo hata kabla tujaanza msimu ambao unaanza tarehe 8 kwenye CAF competitions, but nadhani sijapoteza mchezaji wote, labda tu Faruk. Nadhani team bado iko intact.
Msimu ni mgumu, si rahisi, lakini itabidi tuweke effort pale tuliacha last season. Yeah. Kwanza nipongeze kwake, ni kocha mzuri, alitujoin tukiwa mid season na tuliingia na philosophy yake. Mtu mzuri ni kando na football, ni brother yetu, ni mzazi pia, so anaelewa wakati tunalegeza lazima tupush, na najua mawasiliano yetu na coach kwa jumla yani imekuwa 100% better. That's why unaona tuna perform.
We are here today with the same three, but the piece of advice is, as you approach the next league, which is starting 2019-2020 league, which is starting soon, I think 30th of August this year, we are still promising that the advice is you be focused, work hard, give the team your all, and because you are number 2, we are expecting you to be number 1, and you will see Fidelity Insurance here back in this same field.